Soka ni mchezo unaoenziwa sana kote ulimwenguni, na unapotaja soka fikra zinazomkujia mtu ni ligi za kandanda za Ulaya kama vile ligi ya EPL, La Liga miongoni mwa ligi nyingine. Wakati soka inazidi kustawi Ulaya, hali tofauti inashuhudiwa bara Afrika, Kenya miongoni mwa hizo nchi, Mombasa ikiwa mojawapo ya zile kaunti ambazo vijana chipukizi wenye talanta za kupigiwa mfano huishiwa kutotimiza malengo yao, sababu kuu zikiwa ukosefu wa miundo msingi bora na ufisadi uliokita mizizi hadi majumbani kwetu.
Nacheza namba 10 na timu yetu inaitwa Coast United. Nimejipanga ni focus na tizi, niwe player bora katika jamii yetu.
Nacheza namba 7, nataka kufika huko juu kama wenzangu.
Pata tu ushindi na tusponsiwe tu.
Kuna wachezaji wazuri, watu wanacheza boli vizuri.
Kutokana na hii timu mimi najivunia kucheza boli.
Unaona tu unajiendeleza kimasomo yako pia kupitia hii ball.
Mwanzilishi na kocha wa timu za Coast Queens na Coast United, Bwana Said Mung'aro, anaeleza kwamba licha ya kuanzisha timu hizi mbili miaka 2010 na 2007 mtawalia, ni ari ya kutaka kutimiza malengo ya timu ndiyo yaliyowezesha timu hizi mbili pamoja na zile mbili za chipukizi kusonga mbele licha ya kuwa na kamati ya watu wawili pekee.
Kitu ambacho kiko katika hii sana football, lazima upate mtu ambaye yuko na passion. Sasa kikubwa zaidi yule mtu ambaye tuko naye ni secretary wa timu ambaye pia ni mzazi wa mtoto ambaye ana malengo makubwa.
Vilevile kocha Mung'aro anaeleza kwamba vilabu hivi vyote viwili vina malengo ambayo kila siku mazoezini na hata kabla ya mechi yoyote ndiyo huwatia motisha.
Tujapata fursa ya kina dada wakirepresent kaunti ya Mombasa ama wodi kama hii. Na pia upande wa wanaume katika timu ya Bandari kuna maplayer wengi sana ambao wananunuliwa kutoka nje, ambao katika hii Kisauni ama hii Kenya kuna maplayer wengi wazuri kuliko wale ambao wananunuliwa. Sasa tumeamua ama niliamua kusema kuchukua hili jukumu kuhakikisha kwamba tuna kitu ambacho kiko juu, si hapo Bandari peke yake, lakini kitu ambacho kiko juu ambacho tunahakikisha kwamba hawa watoto watakuza na wataonyesha na pia kujiweka kando na mambo ya miadarati na pia ndoa za mapema kwa kina dada.
Kutokana na jitihada na bidii ya timu hizi mbili ambapo zimeweza kupata mafanikio si Mombasa tu bali pia katika mashindano ya kitaifa.
Achievement upande wa wanaume katika mwaka 2018 tuliweza kuwa mabingwa wasa ambao inagharimu timu 165 kutoka maeneo tofauti tofauti Kenya nzima, ambao tuliibuka washindi katika kitengo cha watoto wasiozidi miaka 15, na katika kitengo cha watoto wasiozidi miaka 13 tuliweza kuwa wa pili.
Aidha, ushindi haukuja rahisi, kwani iliwachukua majaribio yasiyopungua matatu kupata ubingwa huo.
Before tuje tuwe washindi, huko nyuma tulitolewa kama mara 5. Tukiangalia ile ligi kuingia ilikuwa ni pesa kila kitengo ni 1000. Na sisi kama timu tulikuwa tunaingiza vitengo 5. Tulitolewa mara kwanza, mara pili, mara tatu, lakini hatukuvunjika moyo.
Licha ya mafanikio haya yote, changamoto kuu inasalia kuwa uhaba wa fedha, suala ambalo linalemaza shughuli muhimu za vilabu hivi. Ombi kuu sasa likiwa kwa serikali na hata wahisani kujitokeza kupiga jeki timu hizi za Coast Queens na Coast United.
Kuna baadhi ya maplayer katika kitengo cha wanaume ambao wamechukuliwa na timu tofauti tofauti za kushiriki ligi za juu, ili kuonyesha kwamba katika akademi yetu ama katika timu yetu kwamba tuko na watoto ambao wako bora na ni wazuri zaidi. Katika upande wa kinadada hivyo hivyo pia mpaka sasa tuko na kinadada kama 6 ambao wanacheza Mombasa Queens, ambao ni timu ambayo inashiriki ligi ya regional katika nchi yetu ya Kenya ama upande wa Mombasa. Pia tunataka kuhakikisha watoto wanaingia katika ligi za FKF kama vile Division 1, na pia katika Division 1 pia wafanye juu chini, wasonge kule mbele. Kikubwa zaidi ni paka sponsors, na katika zile ligi kule juu watoto watakuwa na participate wenyewe, na wakianza participate, waziri wa michezo afuatilie hii mambo na mashirika ambavyo nimekuambia.
Tusaidie hata kununua mipira, yani hiyo ndio tulikuwa tunaomba.
John Vincent, Al Shifaa Viwanjani.